Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na performance ya ngoma ambazo Harmonize ameshiriki hivi karibuni kulingana na yeye mwenyewe pia alivyoposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Konde anazidi kufanya poa, lakini pia vile vile ikumbukwe tu pamoja na performance nzuri ya ngoma kadhaa ambazo Harmonize amezifanya, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa sasa hivi hapa kuna kolabo tatu ambazo Harmonize ameshiriki na zote zinafanya vizuri, lakini still bado kuna ngoma moja ya Diamond Platnumz bado imekuwa ni pasua kichwa. Lazima tuweke history clear kwamba ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz bwana ndo ngoma bora kwa mwaka huu hapa, hiyo ni no doubt, hands down. Japokuwa kwa upande wa hapa kitanzania Konde bado anafanya vizuri, umeona eh? Yaani ukipita katika page za YouTube, Spotify na sehemu nyingine tofauti tofauti, unaona kabisa kwamba bado katika trending tab ngoma za Harmonize au ngoma ambazo Harmonize ameshirikishwa bado zinafanya poa, lakini ukija in a global scale ni kwamba ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz bado inakimbiza. Sasa ngoja nikuelezee the way ambavyo ngoma za Konde zinavyofanya vizuri. Kwanza kabisa tumepita katika page ya Kondegang, wameposti kuhusiana na top artist YouTube Tanzania kwa sasa hivi, yani wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa charts za YouTube kwa sasa hivi, ambapo namba 5 ni Jay Melody. Hii tunaelewa kabisa kwamba Jay Melody naye pia ameingia katika listi. Ni kwamba katika listi nyingi sana ambazo tunazizungumzia siku hizi, Jay Melody ni mmoja kati ya wasanii ambao wana pop katika listi nyingi sana, kwa sababu kama unakumbuka vizuri tokea siku kama 4 hivi zilizopita nilivyokuletea performance ya wasanii kwa mwezi Mei, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba kwa mwezi Mei Jay Melody amekuwa ni katika top 3 ya wasanii ambao wamefanya vizuri ukijumlisha namba zao huko katika platform tofauti tofauti. Jay Melody unakuta kwamba anafanya poa kutokana na kwamba amerelease album ambayo inakwenda kwa jina la Therapy, moja kati ya album ambazo kiukweli imepokelewa vizuri mno huko mitandaoni, yani sio kawaida. Jay Melody bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepokelewa vizuri sana au album yake imepokelewa vizuri sana huko mitandaoni. Lakini ukiachana Jay Melody ameshika namba 5 kwenye wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi huko YouTube. Namba 4 ni Bibie Zuchu. Zuchu ameachia ngoma mbili ambazo zimefanya vizuri pia. Namba 3 ni Marioo, ngoma yake tunafahamu kabisa kwamba Marioo ana ngoma inakwenda kwa jina la Hakuna Matata, moja kati ya well anticipated song kwa sasa hivi hapa Tanzania ni Hakuna Matata ya Marioo. Namba 2 ni Diamond Platnumz, ambapo tunaelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz ana benga ya kimataifa ambayo inakwenda kwa jina la ngoma ya kimataifa ambayo inafanya vizuri ya Diamond tunaijua ni Komasava. Umeona, yani kama Harmonize mwaka jana alivyokimbiza na Single Again, basi the same thing applies pia kwa Diamond Platnumz kwa mwaka huu hapa anakimbiza na Komasava internationally. Ukiachana hiyo, Harmonize yuko namba 1, na sababu ya Harmonize kumzidi Diamond ni kwamba Harmonize bwana ameachia ngoma, yupo amekuwa featured katika ngoma tatu na zote zinafanya vizuri huko YouTube. Tunajua kabisa kwamba kuna ngoma amefanya na Kontawa, kuna ngoma yake mwenyewe Disconnect, alafu kuna ngoma nyingine ambayo aliitoa siku kama 2-3 hivi zilizopita na nusu, pamoja na pia kuna ngoma ambayo aliifanyaga na Ibra, nayo bado inafanya vizuri sana YouTube, ndio maana imempa nafasi yeye kuwa moja kati ya top artist huko YouTube Tanzania kwa sasa hivi. Umeona bwana, kwa hiyo Harmonize amekimbiza namba 1. Umeona bwana, lakini ukiachana na hilo pia vile vile tumepita katika page ya Harmonize mwenyewe amepost, amesema kwamba number 1 day 1 MS the album out now. Huyo ni Harmonize ameandika hivyo kwamba ngoma yake yeye ndo msanii namba 1 kwa sasa hivi, na kuna ngoma kadhaa ambazo ni mawe zimetoka, lakini still bado most buzzed videos on YouTube sasa hivi bado Disconnect iko namba 1. Na hapa namba 4 ni nyimbo ambayo Harmonize pia ameshirikishwa inaitwa Binadamu, imekamata namba 4. Namba 3 ni wimbo wa Kunguru wa Mbosso, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimefanya vizuri sana tokea ilivyotoka mpaka sasa hivi. Namba 2 ni ngoma ya Billnass ambayo ameshirikiana na Jux inaitwa Maboss. Namba 1 ni Disconnect, hii ni dance video ya Harmonize ambayo amemshirikisha Marioo humo ndani. Ukiachana Disconnect kwenye upande wa of course Harmonize ndo namba 1 on trending huko YouTube kwa Tanzania, yani ndo msanii ambaye anatazamwa zaidi kwa Tanzania sasa hivi huko YouTube, ambapo hapa wenyewe wameweka hii post hapa YouTube charts Tanzania trending music video songs na artist, top artist ni Harmonize is the number 1 artist Tanzania weekly top artist, wameandika hivyo wenyewe YouTube. Lakini pia hiyo ni kutokana na ngoma yake ya Disconnect kufanya vizuri kwa muda mrefu, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Tokea mnamo mwezi Mei tarehe 24 mpaka tarehe 30 mwezi Mei, yani kuanzia tarehe 24 mpaka mwishoni kabisa wa mwezi Mei, ngoma tatu zilikuwa zinafanya vizuri hapa Tanzania, ambapo ngoma namba 3 ilikuwa ni Komasava ya Diamond Platnumz, alafu namba 2 ikawa ni Hakuna Matata ya Marioo, na namba 1 ikawa ni Disconnect ya Harmonize. So hizo ni takwimu ambazo pia Harmonize ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana na hilo, pia chat nyingine ambayo inafanya vizuri ni ukiachana na hiyo issue ya Disconnect kufanya poa zaidi, wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Lakini pia ngoma ya Binadamu kwa upande wa Boomplay huko ndio ngoma ambayo inakimbiza zaidi. Boomplay wenyewe wameandika kwamba kwa wiki hii ngoma ambayo imepokelewa vizuri zaidi ni ngoma ya Binadamu, ambayo ni ngoma pia ameandika Harmonize naye pia yumo humo ndani, ni ngoma ya Kontawa ambayo ameshirikiana na Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo Boomplay wenyewe wameposti, Boomplay Tanzania wameposti kuhusiana na mafanikio ya wimbo huo wa Binadamu ambao Harmonize ameshirikishwa na Kontawa, ambapo hapo ameandika kwamba mkali wa wiki, mashabiki wa muziki mmepiga kura na kuuchagua wimbo wa Kontawa unaokwenda kwa jina la Binadamu alioshirikiana na Harmonize kuwa wimbo bora wa wiki. Endelea kusikiliza kupitia Boomplay, link on bio. Wameandika hivyo na Kontawa akaja hapa akacomment akaandika Binadamu. Umeona bwana. Haya, kwa ndugu anasema bwana Konde Boy Teacher ameipa power kubwa sana hii ngoma. Kuna mtu hapa anaitwa Nuru Shami amesema kwamba bwana Kontawa acha iwe namba 1 basi Tanzania, kila nyimbo ni mapenzi, kwani hakuna kingine. Ujumbe mmeupata Boomplay Tanzania, tumechoka kwa kweli, na wasanii wajitahidi kutoa ngoma zenye ujumbe kama hizi au kama hii aliyotoa Kontawa. So wadau wanataka ngoma kidogo za mapenzi zipumzishwe kwa sababu imekuwa ni daily, ni mambo ya mapenzi tu mwanzo mwisho. Sasa wanatamani wabongo kidogo wasanii wa flip wabadilike, wahamie upande wa kutoa ngoma za kuelimisha wadau au kuelimisha jamii kama the way ambavyo Harmonize alivyotoa, Kontawa alivyotoa ngoma ambayo ameshirikiana na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Binadamu, wimbo ambao hauhusiani na mapenzi 100% kama nyimbo nyingine ambazo zimekuwa zikiachiwa hapa Tanzania. Umeona bwana. Lakini pia vile vile ni kwamba ngoma ya Ibra ambayo inakwenda kwa jina la Dharau ambayo ameshirikiana na Harmonize vile vile, na yenyewe pia ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana huko YouTube sasa hivi, imefikisha views milioni 6 na Harmonize ameposti kumpongeza msanii wake Ibra baada ya kufikisha mafanikio hayo. Harmonize ameandika kwamba congrats my brother and all the best on your new banger. This one is going to finish everything. Dharau audio 6 million. You did it King Chinga. Akamtagi pale Chinga, akamtagi Konde, akaitagi page ya Konde Gang Friday 76 Chinga again. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba of course kuna track nyingine ya Chinga inakuja. Na Ibra akaja aka comment hapa katika page ya Harmonize akaandika kwamba more love top boy Konde 76 let's go. Ameandika hivyo Chinga. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na performance hizo ambazo nimekuletea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.